Allahumma ihdi qalbi wasaddid lisani waslul sakhimata qalbi. Ibadallah, miongoni mwa dua na maneno aliyokuwa akiyapenda sana kuyasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kuwa yeye ndiyo kiongozi wetu sisi Waislamu, na Allah tabaraka wa taala akatuagiza tumfuate mtume sallallahu alaihi wasallam akimuomba Allah, Allahumma ihdi qalbi, ewe Mola wangu uongoze moyo wangu. Anamuomba Allah tabaraka wa taala auongoze moyo wake yeye sallallahu alaihi wasallam ila siratil mustaqim. Na hii ni tawadhu aliyokuwa nayo mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, pamoja na utukufu aliyokuwa naye, lakini daima akisema subhanak la uhsi thanaa alaik anta kama athnaita ala nafsik, utakasifu ni wako ewe Allah, wewe kama ulivyojisifia katika nafsi yako wewe. Anta kama athnaita ala nafsik, wewe kama vile ulivyojisifia katika nafsi yako. Kwa hiyo mtume sallallahu alaihi wasallam jambo jingine akiomba, wasaddid lisani, ewe Allah unyooshe ulimi wangu, kila jambo ambalo nitakalolisema basi liwe katika njia iliyonyooka, liwe ni la kweli. Na ndiyo maana al-Arab qad yasifunahu bisadiq al-amin wa kanu yursiluna ilayhi amanatihim wa hadha kana qabla bi'ithatihi, kabla ya mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupewa utume, Waarabu wa Makka walikuwa wakimsifia kwamba yeye ni sadiq al-amin, mkweli tena mwaminifu. Wakanu yursiluna ilayhi amanatihim, hata amana zao walikuwa wakizipeleka kwa mtume sallallahu alaihi wasallama awahifadhie. Lakini jambo jingine mtume akasema waslul sakhimata qalbi, ay ij'al sakhimata qalbi, yani ujalie katika huu moyo wangu mimi uniondoshee na sakhimata alhaqda walghilla walhasada walghisha. Anamuomba Allah tabaraka wa taala amuondoshee mafundo yaliyopo katika moyo, amuondoshee hasad, amuondoshee chuki, amuondoshee ghisha. Haya yote ni maradhi ya moyo ambayo leo hii umma wa Kiislamu wanaogelea katika mambo haya. Hakuna salamatu sadri. Watu wengi hatujasalimika katika mioyo yetu. Yawezekana mtu anafanya kheri nyingi, anafanya ibada, sahibu sunna, lakini bado moyo wake umejaa hakdi, moyo wake umejaa chuki, moyo wake umejaa hasad. Kwa nini? Kwa sababu yeye hana utaratibu wa kumuomba Allah tabaraka wa taala, ikiwepo kusoma adhkar na mambo mengine.